Uzinzi ni roho kamili. Uzinzi ni lango la kuzimu. Uzinzi utafuna vya Mungu ndani ya mtu. Uzinzi ni kipunguza utukufu kwenye maisha ya mtu. Uzinzi ni kansa ya kiroho inayotafuna mema kwenye maisha ya mtu. Uzinzi upiga ufahamu wa mtu. Uzinzi ni roho inayohusika na maporomoko ya kiuchumi. Uzinzi husababisha kiangazi kwenye mfumo wa maisha ya mtu. Uzinzi huleta jangwa kwenye maisha ya mtu. Uzinzi upofusha mtu. Uzinzi hufanya moyo wa mtu kuwa mgumu kupokea neno la Mungu. Kwa hiyo neno linalobariki wengine halitakubariki, neno linaloponyesha wengine halitakuponyesha, kwa sababu uzinzi hufanya moyo wa mtu kuwa mgumu kwenye neno la Mungu. Uzinzi husababisha ganzi ya kiroho na kukufanya usisikie tena sauti ya Mungu. Uzinzi umwekea mtu mipaka kwenye mapato. Mtu anayefanya uzinzi na anapata faida 20,000, angeacha uzinzi angepata zaidi ya hiyo, kwa sababu roho ya uzinzi hutuwekea mipaka kwenye mapato. Kuna kupoteza vya thamani kwenye uzinzi. Uzinzi ni mlango wa uvamizi. Kila kuacha uzinzi ni kuchipuka upya. Kila kuacha uovu ni kuota, ni kuchipuka upya. Hii ni kwa sababu uzinzi husababisha jangwa. Kwa hiyo kutoka kwenye uzinzi ni kutoka jangwani. Uzinzi husababisha mipaka. Kwa hiyo kutoka kwenye uzinzi ni kutoka kwenye mipaka. Uzinzi huua vya Mungu. Kutoka kwenye uzinzi ni kutoka kwenye mauti ya vitu. Uzinzi huathiri utendaji wa ufahamu. Kwa hiyo kila kutoka kwenye uzinzi ni kuingia kwenye ubunifu. Uzinzi hurudisha maisha ya mtu nyuma. Uzinzi umwondolea mtu utulivu. Uzinzi huondolea watu furaha ya wokovu. Uzinzi huweka imani ya mtu chini ya ulinzi. Uzinzi huondolea watu shauku ama kiu ya mambo ya kiungu. Uzinzi ni zimamoto ya moto wa kiroho. Kama uzinzi ni zimamoto ya moto wa kiroho, kutoka kwenye uzinzi ni kuwaka. Unataka kuwaka kiroho? Kuishi kwenye uzinzi ni kuzimika kiroho. Uzinzi una uhusiano wa moja kwa moja na umaskini. Moja ya lango ambalo unapaswa kulifunga kwenye uzao wako ni pamoja na lango la uzinzi. Why? Uzinzi umomonya ufahamu. Umesikia kwenye Hosea anasema ulevi na uzinzi huondoa ufahamu. Uzinzi ni roho inayotatanisha maisha. Unakuwa tu na full of complications. You don't understand yourself. Hujui kama unaenda, hujui kama unarudi. Kutoka kwenye uzinzi ni kuingia kwenye raha ya wokovu, kwa sababu uzinzi ni mwizi wa furaha ya wokovu. Uzinzi ni kama spiritual poison, ni sumu ya kiroho inaua. Tumebeba mbegu nyingi za kiroho. Kazi ya uzinzi ni kuaffect mbegu za kiroho tulizobeba kwa ajili ya ukuu.